Ya chama cha walimu nchini KNUT kusitisha mgomo wao hapo jana na kuwashauri walimu wote kuripoti kazini hii leo. Katika baadhi ya shule za umma mambo yalionekana kukanganyikiwa ama kukanganyika yamkini kutokana na waziri wa elimu kutangaza hapo jana kuwa shule za msingi za umma zimefungwa.
Na wakati haya yakijiri, chama cha kuppet leo kimewashutumu viongozi wa KNUT kwa kukosa mwelekeo maalum wakati wa kusitishwa kwa mgomo huo. Ni taarifa ya Frank Otieno.
And formally call off the nationwide strike.
Mwisho wa mgomo wa walimu ulitangazwa jana, lakini mambo yalikuwa hayajarejea shwari katika shule kadhaa. Mjini Kisumu shughuli hazikuwa shwari kama ilivyobainika hapa katika shule ya msingi Shah. Ni mkanganyiko unaoletwa na Wizara ya Elimu kutangaza shule zimefungwa huku KNUT wakifutilia mbali mgomo wao, hali iliyowaacha wanafunzi bila walimu.
Serikali imefunga hizo shule, nao huku wanasema wamefungua shule. Ni nani ambaye anatakakana afungue shule? Hii ni total confusion.
Chama cha KNUT kilisitisha mgomo wake jana, huku viongozi wakisisitiza kwamba wameafikia mwafaka na serikali juu ya mahitaji yao, lakini kuppet ina mtazamo tofauti.
The return to work formula has been signed. Yeah, already. We can't call off a strike without a return to work formula.
Return to work formula haitengenezewi kwa deputy president. Return to work formula inatengenezwa na mwajiri.
We negotiated and we have signed agreements. We know where we negotiated.
And we did not ask them to disobey courts. Yes. How? How could I ask anybody, a civilized person, to disobey a court of law?
Cha muhimu ni kwa wahusika kutafuta mbinu za kufidia muda uliopotezwa na wanafunzi kwa siku hizo 23, hususan watahiniwa wa mitihani ya taifa ambao wanakabiliwa na ushindani kutoka kwa wanafunzi walio kwenye shule za binafsi. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.